Lakini kwa sababu hali zilizidi kuwa ngumu, nilijipata tena nimemwacha Yesu. Amen. Ni ulimi, nazungumzia ulimi. Kwa maneno ya mganga nikakosa kufuata masharti, maisha yangu yakaharibika. Kwa maneno ya mtumishi wa Mungu ya kwamba kuanzia leo nimemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeachana na dhambi. Haya ni maneno yenye nguvu yanayotoka kwa mtumishi wa Mungu, lakini sikufuata masharti, nikarudia dhambi, mambo yangu yakawa mabaya zaidi. Haleluya. Kwa hivyo ninaelekea mahali wazee wako na ninatoka mahali vijana wako, so niko hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo naweza nikaambia vijana, usihangaikie mambo ya dunia. Na kijana wangu alisahau moja ambaye sasa zinajaa 12. Hii ambaye niko nayo, ambayo ndiyo iko na nguvu kuliko zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ni engineer by professional, lakini si wa kutoka university. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafundisha vijana kujinenea mazuri. Ukiwa kwa darasa, haijalishi wewe unakuaga namba moja pande ile ingine. Hapana. Anza kujinenea sahihi. Nataka niwe namba moja pande ile ya mbele. Haleluya. Haijalishi wewe na mwalimu wa Kiingereza hamuelewani. Mimi sikuwa naelewana na mwalimu wa Kiingereza. Lakini unajua mambo haya nimekuja kuyajua baadaye. Too late. Mimi sikuwa najuana, yaani mimi na mwalimu wa Kiingereza hatungeelewana hata kidogo. Hata nilishamchapa kibao. I slapped her. One siku moja nilimfanya mfua. Yes. Na nilipopelekwa kwa walimu kwa staff room, nilisimama na nikasema ndio, nimemchapa. Kwa nini ulimchapa mwalimu? Nashukuru sana headmaster wetu alikuwa ameokoka na alikuwa na hekima sana. Akauliza, kwa nini ulimchapa mwalimu? Nikamwambia, mwalimu, naomba tu uambie mwalimu alete zile viboko alikuwa ametumana kwa ajili yangu. Haleluya. Siku hizi watoto hawachapwi shuleni, si kweli? Sasa ilikuwa ni kimrundo. Kimrundo kama hii speaker hivi. Sasa zilipoletwa niliambia mwalimu mkuu, nilimchapa ndio hiyo hasira ya kumchapa imtoke. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli mimi sikuchapwa. Haleluya. Sikuchapwa. Lakini naye Sauli na Kiingereza wakawa ni mashemeji. Haleluya. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Nilipompokea Kristo, I can talk fluently English. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nataka kusema nini? Pengine wewe kijana ama mwanafunzi humpendi mwalimu fulani na somo lake lazima utaanguka. Usipompenda mwalimu, somo lake lazima upige chini, lazima. Lakini kuanzia leo anza kujinenea, hili somo la huyu mwalimu nitalipita kwa jina la Yesu. Kwa sababu kinywa chako kina nguvu. Unaponena katika ulimi wako una nguvu kuliko nguvu za huyo mwalimu, kuliko hata nguvu za hayo masomo. Sema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulimi. Tunapo Soma katika kitabu cha Yakobo. Yakobo mlango wa 3. Yakobo mlango wa 3 kuanzia hapo tu mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twakaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyejikwaa katika kunena, maandiko yanasema huyo ni mtu mkamilifu, mkamilifu awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mimi ni mwendeshaji wa farasi. Wakati tukiwa Laikipia, wakati nikiwa Laikipia, sio tukiwa, tukuwa na nyinyi, nilikuwa peke yangu. Wakati nikiwa huko mahali panaitwa Laikipia, nilikuwa naendesha farasi, na kuna kitu kinaitwa lijamu, huwa tunavalisha farasi kwa pua. Amen. Unapomvalisha farasi lijamu, unaweza ukamfanya, yani unaweza ukamcontrol vile unavyotaka. Ukitaka aende spidi kama ndege inayopita hapa juu, utatumia hiyo lijamu. Ukitaka asimame, ana uwezo wa kufunga breki kama hapa na kule mwisho wa kanisa na asimame. Hiyo inaitwa emergency, unatumia lijamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka aende mwendo wa maringo, bado utatumia lijamu. Kwa hivyo lijamu ni chombo kinacho mcontrol farasi. Lakini ukimwachilia farasi na usimweke lijamu, hauwezi ukakaa hapo juu yake, haiwezekani. Bila lijamu, kwa wale ambao wanajua farasi, huwezi ukampanda farasi hapo bila hiyo lijamu. Kwa hivyo maandiko yanasema nini kuhusu mtu ambaye ameuzuia ulimi wake? Ni kama lijamu kwa farasi. Ulimi huu uko na maneno mengi, uko na maneno ya kufurahisha, uko na maneno ya kufundisha, uko na maneno ya aibu, uko na maneno ya kuharibu, na ni ule ule ulimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukitaka kuharibu huu umati, hautatumia kitu kingine. Hauhitaji kwenda chooni uchote kinyesi ukilete hapa eti watu waondoke. Unajua bado hiyo hawatatoka, watafunga tu mapua yao, lakini watakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa neno linalotoka kwa kinywa cha mtu, utaona tu mmoja mmoja, mmoja mmoja, mwishowe utabaki peke yako. Haleluya. Ni ulimi, maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Watu ambao wameokoka ni watu tofauti kabisa. Kinachofaa kutoka kwa kinywa cha mtu anayemjua Mungu ni neno la baraka, ni neno la kujenga, ni neno la kufundisha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata boma nyingi zimeharibika kwa sababu ya maneno. Wametumia ulimi wakanena, boma zikavunjika, ndugu na ndugu hawaelewani tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi, lazima tuwe makini na ndimi zetu. Anasema, angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watii ama wamtii. Hivi twageuza mwili wao wote.
Angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa kwa usukani mdogo sana, kote anakoazimia kwenda nahodha. Bwana Yesu asifiwe. Merikebu katika maji ni chombo kikubwa mno, kimebeba uzito mkubwa sana, kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Meli unaweza ukatoa huu mlima huu uko hapa juu, huu mlima tunauona, hili jiwe hili, ukaekelea juu ya meli na meli ikatembea. Lakini kuna kitu kinaitwa usukani. Usukani ni ile steering. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia uzito wa huo mlima, uzito wa huo mlima, na unageuzwa na kitu kidogo sana, na ipelekwe mahali popote nahodha anapotaka. Ndivyo ulimi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ulimi unaweza tumika kugeuza mambo yakawa mabaya sana ama yakawa mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wanasiasa wanapokuja kutafuta kura kwa sababu ya uongozi, wanatumia ulimi, wanaturai katika ndimi zao, wanazungumza maneno, tunasema huyu anatosha zaidi ya yule. Kwa sababu gani? Kuna neno alizungumza likakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mstari wa 5, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto wa jehanamu. Huo ni ulimi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huo ni ulimi. Ulimi ni kiungo kiharibifu sana. Jameni wapendwa, tuchunge yale maneno tunayoyatoa katika vinywa vyetu. Haleluya. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimi umejaa sumu iletayo mauti. Hakuna mtu anaweza kuufuga ulimi. Na ndio maana hapo juu maandiko yamesema mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Ana Yesu ndani yake, ana neno la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, ni vizuri tujue ni nini tutakachokuwa tukinena. Vinywa vyetu ama ulimi wetu utatumika kwa wakati upi? Lazima tuwe na viwango vya maneno katika vinywa vyetu. Tujifundishe kujinenea mema. Sio tu unatarajia mchungaji asimame akunenee mema, hapana. Kwa kinywa chako jifundishe kunena yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Jiumbie maisha yako.
Ulimi twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo ulimi twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu alituumba kwa mfano wake, akaweka ulimi ili sisi tuyanene makuu ya Mungu, ili sisi tunene mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika huu ulimi ndio mambo mazuri yanatoka, watu wanamhimidi Mungu, na katika huo ulimi watu wanalaani. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 8:18, maandiko yanasema tumepewa funguo, tunaweza tukafunga na tunaweza tukafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yako hufai kufunga. Katika maisha ya watoto wako hufai kufunga mambo mazuri, unafaa kufungua, kwa sababu chochote utakachokifunga katika ulimwengu huu hata mbinguni kimefungwa, na chochote utakachokifungua katika ulimwengu huu hata mbinguni kimefunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu anatupenda sana. Mungu wetu ni mwaminifu zaidi. Mungu wetu ni mkuu sana. Haleluya.
Hallelujah.
Katika kile kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Au mtini? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni na mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haziwezi kutoa maji machungu ya chumvi na maji matamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wamempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yao, katika vinywa vyao kunafaa kutoka mambo yanayotoka kwa Mungu. Haleluya. Kunafaa kutoka baraka, kunafaa kutoka amani, kunafaa kutoka yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimi. Ajifunze kuzuia ulimi wako. Hiyo utaipata katika kitabu cha Methali 21:23. Jifunze kuzuia ulimi wako. Methali 21:23. Maandiko yanasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Mtu atakayeuzuia ulimi wake na kinywa chake kunena ovyo ovyo atajizuia na taabu za ulimwengu huu. Kwa hivyo taabu zingine tunakumbana nazo ama tunakutana nazo kwa sababu ya kujinenea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tujifunze kuzuia ulimi wakati tunaponena. Wacheni tuwe na maneno machache yanayopendeza, lakini si maneno mengi yatakayoharibu. Haleluya. Watu wa Mungu, tuwe na maneno ya kiasi. Jizuie kunena unapokuwa na hasira. Number 2. Jizuie kunena unapokuwa Na hasira. Tuangalie Waefeso 4:26. Maandiko yanasema nini? Waefeso 4:26, maandiko yanasema hivi ya kwamba muwe na hasira ili msitende, ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu ako na hasira, unaweza ukanena chochote. Wakati huo unaweza ukalaani, unaweza hata ukaua kutumia ulimi, unaweza ukanena chochote. Kwa hivyo maandiko yanatuambia nini? Tusinene, tujizuie kunena wakati tuko ndani ya hasira. Na kila mtu yuko na hasira kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usinene wakati umekasirika, kwa sababu utanena kinyume na mapenzi ya Mungu na utaharibu mazuri yote ambayo watu wamekuwa wakiyaona katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujizuia kunena wakati mtu ako na hasira. Jifunze kulinda kinywa chako. Jifunze kulinda kinywa chako. Haleluya. Jifunze kulinda kinywa chako. Methali 13:3. Maandiko yanasema nini? Methali 13 mstari wa 3. Anasema yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Linda kinywa chako, linda maneno yanayotoka katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vizuri, yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, kwa sababu Yesu akasema mtu hunena yaliyoujaza moyo. Haleluya.
Amen.
Yale ambayo yamejaa katika moyo ndiyo yanatoka katika kinywa. Kwa hivyo kama unamchukia Sauli, kitakachotoka katika kinywa chako ni chuki juu ya Sauli. Hautanena mazuri juu ya Sauli, utanena chuki na utaleta uharibifu. Lakini kama unampenda Sauli, utanena mazuri kuhusu Sauli. Kwa hivyo utajenga uhusiano mzuri. Haleluya. Number 4. Kuwa mtu wa maneno machache. Hiyo huwa ni ngumu sana kwa watu wengi. Haleluya. Ni ngumu sana kwetu sisi wanadamu, lakini vizuri tumuombe Roho Mtakatifu atupe maneno machache. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Methali 10:19. Maandiko yanasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Vijana, tutakutana na mambo mengi ya kutukasirisha, na ile silaha tuliyopewa kubwa sisi wanadamu hapa duniani tunayeijua ni maneno ya vinywa vyetu. Haleluya. Wewe ambaye unamjua Kristo, kuwa mtu wa maneno machache, kwa sababu wingi wa maneno kulingana na maandiko, wingi wa maneno, maandiko yanasema
Hakukosi kuwa na maovu.
hakukosi kuwa na maovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anarudi kusema, bali yeye auzuiaye midomo yake hufanya akili. Kwa hivyo mtu anayepayuka payuka, mtu anayefungua tu kinywa chake na kunena pasipo kuelewa, hana akili. Na ndio wewe uwe na akili, basi zuia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Zuia kinywa chako kama vile kwa lijamu, ndio uwe mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima, mtu anayemjua Mungu, mtu mwenye akili, mtu ambaye amejaa maneno ya Mungu. Zuia kinywa chako kunena ovyo ovyo. Haleluya.
Hallelujah.
Nafurahishwa na mwandishi wa Zaburi anapomwomba Mungu, anamwambia Mungu ampe mlinzi wa kinywa chake. Haleluya. Mwandishi wa Zaburi anamwomba Mungu, Bwana, naomba unipe mlinzi wa kinywa changu. Kuanzia leo omba watchman wa kinywa chako, ambaye watchman mzuri ni Yesu. Haleluya.
Amina.
Tusome, si maneno yangu. Soma Zaburi ya 141. Zaburi ya 141 mstari wa 3. Haleluya. Anasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu. Haleluya. Atiweke mlinzi kinywani pangu. Sikia, mungojezi mlangoni pa midomo yangu, ili atakaponena anene mambo mazuri, asije akateleza akanena mambo ambayo yataharibu watu, mambo ambayo yataleta chukizo, mambo ambayo yataleta maswali. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa aina gani? Haleluya. Kwa hivyo tuombe Mungu atupe mlinzi wa vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yoshua akaambiwa hivi, maneno yangu yasipunguke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 1 mstari 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Kwa hivyo katika vinywa vyetu, kama vile Yoshua, maneno ya Mungu yasipunguke katika vinywa vyetu, ndipo tutakapofanikiwa sana, ndipo tutakapostawi zaidi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko darasani, tuko katika shule ya Mungu. Ni vizuri tujue mambo haya, yasitoke moyoni mwetu, yasitoke akilini mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Methali Akasema Mithali za Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu, kutambua maneno na ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo mambo hayafai kupunguka katika midomo yetu. Tunene hekima, tunene ufahamu wa Mungu, tunene mambo mazuri. Wacheni katika vinywa vyetu tutabiri yaliyo mema. Waganga pengine walisimama wakanena kupitia vinywa vyao ya kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kuteseka, ya kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kupitia taabu, ya kwamba katika familia yenu hakutaendeshwa gari, ya kwamba mtakaa katika kijungu miaka yote, ya kwamba ndugu moja, na nitaenda siku moja huko kwetu nisimame na niwaambie, ndugu moja alikuwaga ni meya wa hiyo mtaa, wa hiyo kijiji ya huko kwetu, akasema hivi, Saul, next ni wewe. Nilimwambia wewe utakufa uniache, na sikuwa nimeokoka. Kwa hivyo mimi sitakufa no.
Hallelujah.
Hata shetani, naomba ufungue masikio yako vizuri usikie, mimi sitakufa, nitapigana na shetani kwa huu ulimwengu for good 200 years. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata nitaingia mami, nitaingia kwa gari lenye matairi yako flat. Yaani matairi ni yale yataenda kupasukia pale mbele, lakini hilo gari halitapasuka matairi mpaka nifike mahali ninaenda. Haleluya. Siku moja nilienda nikapimwa pressure, na ilikuwa ni ya lazima. Tulikuwa watu wengi na tukapimwa pressure, nikaambiwa uko na pressure tena mbaya. Sema mbaya.
Bye.
Nikapewa madawa na nikadungwa sindano na nikaambiwa sasa wewe ni wa kuishi na madawa. Nilichukua hayo madawa, nikaenda na madawa mpaka mahali nilikuwa nakaa, na nikaambia Mungu, mimi si wa pressure. Na tarehe hii iliyoandikwa kwa hii kitabu ati nirudi check up. Yesu, mimi nakutuma wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo mimi na pressure hata hatujuani. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani? Mimi nimekataa kifo. Mimi na kifo hatupatani. Wakati mmoja nilikufa mimi. Sasa hii unajua utashangaa Sauli alikufaje? Wakati mmoja mimi nilikufa na nikaenda mahali wafu wengi wako ambao hata wengine na wajua nimewazika mimi, na hao ndio nilijua zaidi. Na nilipokaa pale mahali hakuna mtu aliyenikaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliyenikaribisha. Na palikuwa mahali pabaya, kwa sababu mimi si mtu wa kufa na kwenda mahali pabaya. Mimi ni mtu wa kukufa na kwenda mahali pazuri baada ya miaka mingine 200 inayokuja. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo mimi nimemzidi daddy prophet. Nimemzidi. Asante daddy.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa pale mahali, saa yangu inaisha. Hallelujah. Oh, naomba dakika 5 tu. Nilipokuwa pale mahali, kukakuja ndugu aliyekanyangwa na ndovu akawa chapati. Hata wakati wa kumzika tulikuwa tukirokota rokota hizo mawe, zingine ni nyama zimeshikilia mawe, tunafunga kwa nylon, tukamweka kwa jeneza, tukamfanyia ibada ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikufa na ndugu yangu katika ajali. Hao ndio watu walitoka katika msafara Na wakaniambia, Saul, unatafuta nini hapa? Nikamwambia, si mimi nimekuja. Wakaniambia, no, haufai kuwa hapa wakati huu. Nikang'ang'ana sana na wao, nataka kuingia hiyo sehemu. Na walikuwa wamebeba zile nyungu za zamani, mami, zile wazee wa zamani walikuwa wanabeba nazo maji kabla ya mitungi ya plastiki. Mnazijua hizo nyungu eh? Sasa kila mmoja alikuwa na nyungu yake kwa kichwa. Lakini niling'ang'ana sana mimi niingie, wakaniambia no, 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 hii si sehemu yako. Yule mzee aliyekanyangwa na ndovu alichokifanya, alinipiga teke. Mimi nikaanguka huko kwa maporomoko mpaka nikaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilisha kufa kidogo tu, lakini nikarudi. Na ndio maana najua sitawakufa. Mimi sitakufa. Wacha nikuambie leo, hata mchawi aweke sumu kwa chakula, mimi nitachukua chakula, nitakula vizuri, yeye atakufa aniache hapo. Haleluya. Haleluya. Sikwambii kitu haijafanyika kwangu, mimi imefanyika na sikuwa nimeokoka. What about sahii niko na Yesu ndani yangu? Mimi ni fire, more than fire. Ndio maana mimi siogopi mchawi, siogopi mganga, siogopi hata huyo shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nishangae tu. Wakati mmoja mchawi aliniroga. Alikuwa mchawi hatari sana, anaitwa Mzee Mtua. Alikuwa ni Mkamba. Dadi, si wewe. Haleluya. Akaniroga kabisa. Na muulize dadi, uchawi wa mayai. Uchawi wa mayai. Mayai ya kuku haumalizi siku. Ni kweli dadi ama ni uongo? Haleluya. Akaniroga na mayai kwa shamba langu. Asubuhi nimeamka mapema, nimetoka nimeenda kwa shamba langu. Nikapata uchawi wa mayai na matumbo. Matumbo sijui ni ya ng'ombe, sijui ni ya mbuzi, lakini yalikuwa yameshapikwa. Dadi, kumbe hata wewe ni Mkamba dadi. Si ni ukweli maneno ya uchawi wa mayai?
Upo, lakini mimi najua ni kama hivyo vitu zilifutika kwa akili yangu.
Amen.
Manake si I don't entertain them in short.
Amen.
Amen.
Sasa ninakukumbusha, wakaniroga. Huyu mchawi ni hatari sana. Lakini nilichokifanya mimi, nilitafuta ushahidi, nikaita majirani, naomba mkuje na mama yangu. Baba yangu alikuwa amesha tuondokea. So nikaita majirani na mama yangu, nikawaonyesha uchawi ndio huu. Na huyu mtu ametengeneza uchawi, either mimi nife ama kwetu kufe mtu. Lakini huu uchawi naomba muuache hapa hapa, nyinyi endeni. Unajua na mimi nilifanya uchawi wangu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sijaokoka, simjui kabisa Mungu, lakini nimelelewa katika uungu, nikafanya uchawi wangu na nikasema huu nimerudisha huko mahali ulitoka. Unajua mimi maisha yangu yote sijawahi ona mzee Mtua akiwa ameugua. Lakini the same day mzee Mtua alikuja kubebwa na ambulance, hawezi hata kutembea. Akapelekwa hospitali na alirudi akiwa kwa jeneza. Sema haleluya.
Hallelujah.
Maisha ya Saul ikasema.
Oh yes. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ndio nakwambia mimi sikufi na siogopi uchawi.
Oh yes.
Nilikuwa na shangazi yangu hapa, ni mchawi sana. Lakini mahali nilikuwa amenisumbua sana. By the way, yeye alikuwa ni mkali zaidi. Amenisumbua sana. Lakini wakati mmoja nikiwa mahali nikaambia Mungu, sitasumbuana na mchawi. Sitaki kumuona kwa dunia. Maneno ya ulimi. Nikamwambia Mungu, huyu sitaki kumuona dunia. Na saa hiyo mimi ni mambo mbaya kwa sababu nimempokea Yesu.
Amen.
Unafikiri alimaliza siku mbili? Alikufa na mazishi yake mimi sikuja.
Kwa sababu haingewezekana mimi kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii mimi niko huru.
Amen.
Kristo ameniweka huru na niko huru.
Amen. Amen.
Mungu wa amani awabariki sana.